Rigathi Gachagua will never fight my brother or my sister. We have learned our lessons of division. Other regions are not fighting. People want this region to fight. Ndio tupotee hapo katikati. But why I'm happy today is that the ordinary person from Mount Kenya is united. Lakini tangu zamani, this region of ours has a history of traitors and betrayals.
Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Nao mtazamaji, kwa mara nyingine yule ambaye ni msemaji wa muungano wa Azimio la Umoja namzungumzia Makau Mutua ameweza kufunguka na kutoa onyo kali kwa naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Kulingana na Mheshimiwa Makau Mutua, anasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anafaa sana kuweza kuepuka na vita baina yake na Rais William Ruto, akisema kwamba Ruto ni mfalme wa siasa hapa nchini Kenya na itakuwa vigumu sana Rigathi Gachagua kuanza kubishana na yule ambaye ni Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya muungano wa Kenya Kwanza ambao wanampiga vita yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba siku ya jana naibu rais Rigathi Gachagua aliweka wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi ndani ya ama katika eneo la Mlima Kenya na pia katika serikali ya Kenya Kwanza ambao wanapanga njama ya kuweza kusambaratisha eneo la Mlima Kenya. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Rais William Ruto akabadilisha msimamo wake na kuweza kumteua yule ambaye ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuwa mgombea mwenza kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027. Lakini kulingana na Mheshimiwa Makau Mutua anasema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua anafaa kuwa mjanja sana, kwani Rais William Ruto ni mfalme wa siasa na anajua kucheza siasa. Kwa hivyo vita ambavyo anaweza anzisha huenda akaweza kuambulia patupu. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.